إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقات أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Alhaq Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuyafuata mafundisho yake ambayo yamepitia katika kinywa cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni neema kubwa sana ambayo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutufikisha siku tukufu, siku ya Ijumaa. Wako ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, watu wetu wa karibu walitamani nao tuwe nao katika siku hii tukufu, siku ya Ijumaa, lakini kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja yupo katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia. Kwa hiyo swala na salamu zimwendee kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mada ya leo ambayo nitaifikisha kwenu pamoja na minami ni mada ambayo kwamba inasema babu ma jaa fi islahi baina nnas idha tafasadu. Ndugu zangu, babu ma jaa fi islahi baina nnas, huu ni mlango ambao unazungumzia jaa, yale ya mambo yalipokuja, fi islahi baina nasi, katika kuwapatanisha kati ya watu, idha tafasadu, pindi watakapogombana. Ndugu zangu, leo katika maisha yetu wengi tunakuta ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu, watu wetu wa karibu, maelewano hakuna, wanagombana, hawapatani, ndugu hawaelewani, majirani hawasogeleani, mambo tuta fulani hayaeleweki. Kwa hiyo tunaambiwa mlango huu unakuja kutuelezea yale mambo ambayo ni kati ya kuwapatanisha watu kati ya wanapogombana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ibada ya kupatanisha watu ni ibada nzito, ni ibada ambayo yenye thawabu nyingi, ni ibada ambayo anaitaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuifanye, na ibada ambayo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ambayo anaitaka kila mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini ipo siku ataondoka katika ulimwengu, basi anapoona ndugu yake, rafiki yake, jamaa yake, mtu wake wa karibu hawaelewani, basi inatakiwa afanye juhudi ya kuwapatanisha. Lakini ndugu zangu, leo ni kinyume. Jirani yako ukimwona haelewani na jirani yako, wewe ni wa kwanza kushawishi, wewe ni wa kwanza kutia fitna, wewe ni wa kwanza kuongea yale ambayo kwamba yatasababisha ugomvi wao uendelee. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba la khaira fi kathiri min najwahum, hakuna kheri fi kathiri min najwahum, kule katika yale maneno yao mengi wanayozungumza au katika siri zao nyingi wanazozipanga, katika ile minong'ono ambayo kwamba wanaizungumza kwa siri ambayo haina faida yoyote. Minong'ono hiyo, maneno hayo yanabomoa nyumba za watu, yanabomoa familia za watu, yanabomoa kazi za watu, yanamharibia mtu maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi maneno haya hayana faida na wala hayana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hayana kheri yoyote katika wale watu ambao wanaoishi katika maisha haya. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na hili. Kwa maana hiyo, kama tunazungumza mazungumzo, tuzungumzeni yale mazungumzo yenye kheri, tuzungumzeni mazungumzo yenye faida kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tusikae vikao ambavyo havina kheri, tusikae vikao vya maneno mengi ya kutaka kumharibia mtu heshima yake. Tusikae kikao ambacho tunanong'ona mazungumzo mengi kutaka kumharibia mtu nafasi yake. Tusikae vikao vya kuzungumza mambo mengi kumvunjia mtu heshima yake na nafasi yake. Ndugu zangu Waislamu, vikao hivyo havina kheri, maneno hayo hayana kheri, kwa kupitia kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila isipokuwa man yule ambaye amara bisadakati, ameamrisha kutoa sadaka. Hivyo ndio vikao vya kheri vinavyotakiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, au maarufi au kuamrisha mambo mema. Ndugu zangu, sisi tumeitwa umma bora, ni umma ambao tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Kwa hiyo Muislamu yoyote yule anapokaa katika vikao vyake, basi tunatakiwa tukae kwa kuamrishana kutoa sadaka kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukae vikao vya kuamrishana mema, tukatazane mabaya. Ukiona watu hawataki kuswali, tukae vikao vile, jinsi gani tutawaleta ndugu zetu msikitini? Watu hawataki kusoma madarisi, ni jinsi gani tutakaa watu hawa tuwalete katika madarisi? Mtu hataki kuletea jambo la Mwenyezi Mungu, tufanye juhudi kukaa vikao hivi kwa ajili ya kuwaleta hawa wapate kumjua Mwenyezi Mungu na wamjue Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio vikao vyenye kheri na ndio vikao wanavyopenda Mwenyezi Mungu na ndio vikao wanavyopenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile anasema wa islahin baina nnas, na kuwapatanisha watu, watu ambao wamegombana, watu ambao hawaelewani, watu ambao wamesusana, watu ambao wanachukiana. Hivi ndio vikao vyenye kheri. Ndugu zangu, tukaeni tuangalie Waislamu wangapi hawaelewani, Waislamu wangapi wanatengana, Waislamu wangapi hawakurubiani, Waislamu wangapi hamthamini Muislamu mwenzake, anamchukia Muislamu mwenzake, Waislamu wangapi hawapatani. Kwa ndugu zangu, tunatakiwa tukae katika vikao kama hivi, tuwapatanishe wale ndugu zetu ambao hawapatani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio vikao vyenye kheri. Lakini wengi, masikitiko makubwa, Muislamu kwa Muislamu hatuelewani, Muislamu kwa Muislamu anatukana Muislamu mwenzake, Muislamu kwa Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, alafu wewe unaswali swala tano, unatoa zaka, unafanya kheri mbalimbali, unafurahi Muislamu mwenzako asikuelewana na Muislamu mwenzako. Ndugu zangu Waislamu, kwa aya, kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa hapana kheri. Tutafuteni vikao vyenye kheri, tutafuteni vikao vyenye kheri, tutake kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutafute kheri kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kupata maisha yaliyo mazuri na maisha yaliyokuwa bora, kuzitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema waman yaf'al dhalik, na yoyote yule atakayefanya hilo la kuwapatanisha watu waliokuwa wamegombana hawaelewani kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ukalifanya hilo ibtighaa mardhatillah, ukataka radhi, ukawa unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah anasema fasawfa nutihi ajran adhima, mtu huyo tutampa malipo yaliyo makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hali hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, angalia Waislamu wangapi hawaelewani, wewe unawajua na unachekelea ule ugomvi wao, unachekelea kutopatana kwao. Ndugu zangu Waislamu, hili tulifanyie haraka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuwapatanishe Waislamu wenzetu wawe karibu, wapate fadhila za Mwenyezi Mungu na wapate fadhila za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio nusura yetu na ndio faida ambayo tutaipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, usifurahikie Muislamu mwenzako haelewani na Muislamu mwingine, kwako ikawa ni furaha. Ukamwona fulani na fulani haelewani, wewe ukawa ndo kwanza unatia vishawishi ili wazidi kuendelea kukosana. Kwa hiyo kutakuwa hapo hakuna kheri na wala kutakuwa hakuna faida yote. Mwenyezi Mungu atuepushie na hilo. Ndugu zangu, tunakuwa khuruju imami ila almawadhi liyuslihu baina an-nas bi ashabi, lakini tunakuwa wa khuruju imami bi ashabi ila mawadhihi liyuslihu baina an-nas. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, neno ambalo linatakiwa liwe katikati limekuwa mwisho na mada ambayo inatakiwa iwe mwisho imekuwa katikati. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaambiwa kwamba inatakiwa na imamu pamoja na wafuasi wake watoke kwa ajili ya kwenda kuwapatanisha watu. Hii ndio kazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kazi ambayo alikuwa nayo yeye. Akiona Waislamu na Waislamu hawaelewani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya haraka ya kuwapatanisha watu wale. Kuna kisa kirefu tu ambacho kimezungumzwa. Siku moja alichelewa kwa sababu ya kwenda kuwapatanisha watu, mpaka Bilal bin Rabahi akaenda kumuuliza Abubakar, Mtume amechelewa muda huu na muda wa swala umefika, tufanyeje? Kisa hichi ni kirefu, lakini ndugu zangu, tuachane nacho, tuangalie umuhimu wa kuwapatanisha watu. Hii ndio kazi ambayo alikuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kazi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishughulika nayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili lina faida kubwa na jambo hili lina malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo haya. Ndugu zangu, tunaendelea. Hadathana Musaddad hadathana Mu'tamar qala sami'tu abi anna Anas radhiyallahu anhu. Huyu Musaddad anatuambia kwamba alisikia kutoka kwa baba yake, hakika Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie juu yake. Qala, amesema qila linnabii sallallahu alaihi wasallam, alisema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law ataita Abdullah bin Ubay ibn Salul, natamani umwendee Abdullah bin Salul. Huyu ni mtu ambaye ni mbaya, ni mtu ambaye alikuwa ampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaelezwa tarehe wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika mji wa Madina, na siku hii Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni siku ambayo yeye alikuwa anapewa gavana, yani anapewa utawala kutawala katika ule mji wa nini, mji wa Madina. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakati alipoingia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wa Madina wote wakasema, kuanzia leo hii kiongozi wetu ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili lilimsababisha Abdullah ibn Ubay ibn Salul kumchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akawa anasema maneno mabaya, sami kalba ya akulu, mnenepeshe mbwa wako ifanye akule. Angalia Mtume alipokuwa mwovu na alipokuwa na chuki na alipokuwa na roho mbaya. Kwa hiyo alikuwa anafananisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba sifa iliyokuwa mbaya, kwamba mnenepeshe mbwa Wako kule, yani msaidie mtu adui yako ili akufanyie mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa kama hii, na Mwenyezi Mungu atuondolee na hali kama hii. Basi fantalaka ilaihi nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwendea Abdallah ibn Ubayy ibn Salul, warakiba himara, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amepanda ngamia. Fantalaka almuslimun, na wakaondoka Waislamu, yamshuna maahu, wanatembea pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya ardhun sabikhatun, mpaka ikafikia ardhi yenye chumvi chumvi. Ndugu zangu, falamma atahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa anamwendea Abdallah ibn Ubayy ibn Salul, faqala Abdallah ibn Ubayy ibn Salul, ilaika anni, kaa mbali na mimi, kaa mbali na mimi, usinisogelee. Kwa sababu angalia maneno alikuwa akiyasema Abdallah ibn Ubayy ibn Salul, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda punda, akamwambia wallahi lakad athani natnu himaraka, na hapa kwa Mwenyezi Mungu imeniudhi mimi harufu mbaya ya punda wako. Angalieni ndugu zangu, Abdallah ibn Ubay huyu alikuwa ni mchochezi kuwachocheza Waislamu. Kwa hiyo kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda na punda, akamwambia akae mbali asimsogelee. Faqala rajulu min al-ansar, na akasema mtu mmoja miongoni mwa wenyeji wa Madina, watu wa Madina, minhum, miongoni mwao, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la himaru rasulu sallallahu alaihi wasallam atyabu rihan minka, na hapa kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, punda wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana harufu nzuri kuliko wewe Abdallah ibn Ubayy ibn Salul. Kwa hiyo ni makundi mangapi ndugu zangu Waislamu? Ni Waislamu makundi mawili yamezozana. Faghadiba li Abdillahi, akakasirika rajulun min qaumihi, mtu mmoja miongoni mwa watu wa Abdallah ibn Ubayy ibn Salul. Fashatamahu, akamtukana mtu ambaye alikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faghadiba likulli wahidi minhuma ashabuhu, kila mmoja kati ya wale makundi mawili, kila mmoja akawa amekasirika kutokana na mtu wake alivyoambiwa. Ndugu zangu Waislamu, nenda kwa haraka haraka, kisa hiki ni kirefu, lakini tutaangalia ni jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka tuishi katika maisha haya. Basi fakana bainahuma, na akapatikana kati ya wawili dharbun biljarida, wakawa wanapigana kwa makongoa ya nini, ya mitende. Kwa hiyo wakawa wamechukua zile fimbo za makongoa mitende, wakawa wanapigana wal aidi, katika mikono yao, wal niala, wakawa wanapigana na ndala. Fabalaghana, basi baada ya kuwa wamezozana makundi haya mawili, wanasema zikatufikia sisi habari annahu, kwamba mambo yalivyo, unzilat, imeteremshwa aya, wa in taifatani minal mu'minina, hakika katika makundi mawili miongoni mwa Waislamu, iktatalu, yamepigana. Yani Waislamu makundi yale mawili wamekosana, hawaelewani, wanapigana. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia fa aslihu bainahuma, yapatanisheni makundi hayo mawili waelewane kwa ajili ya kufuata Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza umuhimu wa watu kuwapatanisha wale ambao wanaogombana, wanaoacha kuyafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, wanaoacha kuyafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi Waislamu wengine tukiwaona watu namna hii, tunatakiwa tuwapatanishe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuwapatanishe kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambayo kwamba inatueleza, inatueleza kila kiungo cha mwanadamu, kiungo kile kinapomulikwa na jua, basi kiungo kile Kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi aweze kutujalia tuweze kushiriki katika ibada hii ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatulipe malipo yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu, ya kuongelewa ni mengi na faida ya haya ni mambo mengi, kuna visa mbalimbali na hadithi mbalimbali, lakini insha Allah kwa kutokana na muda tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku nyingine kama atatuwafikisha na kama atatupa nguvu, insha Allah tutakuja kuzungumza visa ni jinsi gani Mtume alifanyaje, aliwapatanisha watu vipi na watu walikuweje kufuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, yoyote yule anayejua ni kiongozi, imamu, baba, kaka, unaongoza familia yako, jitahidi kupatanisha familia yako wapatane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa wewe ni imamu, jitahidi kuwapatanisha waumini wako wawe pamoja kwa ajili ya kumfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijua ni kiongozi sehemu yote, jitahidi kuwapatanisha watu wako ili wafuate Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jami'an biqulubikum, qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allahu ta'ala: wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa allahumma lil khulafa'ir rashidin khisusan minhum fil 'asr al-'ariq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
رضي الله
Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibul da'awat ya qadi al haja bi rahmatika wa fadlika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana nad'uka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad innaka ala kulli shay'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin.